Yale maji akaachilia njia. Alipovuka, Biblia inasema hivi, alipofika mbele, ninaongea kama nabii wa Bwana, sema amina aliyoshiba tena. Kuna watu mko mahali hapa leo, mnapokea vazi jipya, vazi la kuinuka, vazi la kibali. Chochote kimekuzuia kwa miaka kinakuachilia kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema napokea mara saba. Sema napokea mara saba. Mwambie jirani yako leo. Tell your neighbor, mwambie leo. Sema leo. Wewe kamera utulie vizuri. Sema leo. Sema leo. Sema leo. Kila kilichonizuia kwa miaka mingi kinaniachilia. Ninatangaza leo, sema amina aliyoshiba. Kila uchawi uliokuzuia hautakuzuia tena. Kila utasa uliokuzuia hautakuzuia tena. Piga kelele, sema fire. Bible inaniambia Elisha alipofika kwenye mji mmoja palikuwa na wana wa manabii. Unajua alikuwa na upaa, wakaanza kumtania. Paa mwenye upaa. Elisha akawaangalia, hawakujua Elisha aliyepita mwanzo alikuwa ni houseboy. Elisha aliyepita mwanzo alikuwa ni muosha vyombo, ila Elisha huyu ana upako wa Elia mara mbili. Ninatangaza leo, baada ya ibada ya leo, waliokuzoea hawatakuzoea tena. Ona unavyoshangilia kama umekufa. Ninatangaza leo, kila aliyekuzoea kwa miaka yote, baada ya ibada ya leo hawatakuzoea tena. Waliozoea huduma yako, baada ya ibada ya leo hawatazoea tena. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, kanisa hili hawatalizoea tena. Viwango vya kanisa hili havitakuwa vya kawaida. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona watu wa maana hapa. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona watu wazuri mahali hapa. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona matajiri mahali hapa. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona vyombo vizuri mahali hapa. Kwenye ulimwengu wa roho ninaona akina mama wa maana mahali hapa. Piga kelele, sema napokea. Bible inaniambia, sikia nikwambie. Oh my God. Elia mpaka siku anapaa kwenda mbinguni alikuwa amefanya miujiza 7. 7 miracles. Mara mbili ya 7 ni ngapi? 14, si ndio? Siku Elisha anakufa alikuwa amefanya miujiza 10 na ngapi? 13. Alitakiwa Elisha afanye miujiza mara mbili ya Elia. Elisha anakufa akiwa na deni la muujiza mmoja. Unanielewa bado? Mifupa ya Elisha inapiga kelele, inasema I need one miracle ili ifike 14. Bible inaniambia wakamzika Elisha. Walipomzika palikuwa na mtu mmoja alikufa. Zamani ilikuwa hivi, mfano Kigamboni unaweka ukuta, alafu mlango mmoja wa kuingia mjini, na ule mlango unafungwa. Bible inasema wao watu wakaenda kuzika maiti yao. Zamani makaburi yalikuwa nje ya mji. Ili uzike lazima utoke nje ya geti ndio ukazike. Wakabeba maiti yao wanaenda kumzika nje. Kipindi wanazika, mtu mmoja akiwa anaangalia nyuma akaona jeshi la Wamoabu, akawaambia wenzake, mbona naona jeshi linakuja? Wakaanza kuwaza, wanasema hivi, tukisema tuzike hapa tutachelewa, lango la mji litafungwa, tumtupeni huyu maiti. Lengo lao wamkomoe maiti, wamtupe. Wakambeba, wakiwa wamembeba wakambeba namna hii, alafu akamtupa.
Walipomtupa kama wewe walivyokutupa, biashara yako walivyoitupa, hatima yako walivyoitupa, na majina wamekupa wakijua kwamba hautagainuka hata kama hujasoma. I'm telling you, mimi unayeniona hapa sijasoma sana, lakini injili imenipandisha ndege nyingi, imenipa watu wa maana, imenipa nyumba, imenipa na magari. Huyu Yesu ni wa maana, hajawahi kutuacha. Wanadamu wanatuacha, Pastor Naiman, lakini watu kimbia, lakini yupo mmoja asiyetuacha. Bible inasema kama mama anyonyeshaye anaweza sahau mwana wa tumbo lake, mimi siwezi kuwasahau. Nimetumwa na Mungu leo kuongea na mtu mmoja. Umesema it is enough, it is enough. Let me tell you, Mungu amekukumbuka leo. Hajakusahau, hajakuacha. Hata kama ndoa inawaka moto, bado Mungu hajakusahau. Hata mwanaume uliyempenda ukamzalia na watoto anakuona kuona huna maana leo, bado Mungu hajakuacha. Hata kama ndugu uliowategemea ukiwapigia simu hawapokei, I'm telling you, wamekutupa wao, lakini sio Mungu. Bible inaniambia walipomtupa hawakujua wanamtupa kwenye mtu mwenye deni la muujiza mmoja. Biblia inasema yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alisimama kwa miguu yake miwili. Mungu ameniambia leo, ninaona biashara ya mtu mmoja hapa iliyotupwa inasimama tena, sio kwa mguu mmoja, kwa miguu miwili. Ninaona ndoa ya mtu mmoja iliyotupwa inasimama tena, sio kwa mguu mmoja, miguu miwili. Ninaona huduma ya mtu mmoja hapa walioitupa inasimama tena, sio kwa mguu mmoja, kwa miguu miwili. Pastor na imani, ninamuona Yesu akiwainua watu, ninamuona Yesu akiwainua watu. Piga kelele, sema amen. Nimalize nikaombe. Bible inasema palikuwa na mtu mmoja alikuwa amepooza. Huyu jamaa ndugu zake wamemkatia tamaa, wakasikia taarifa kwamba Yesu yupo mtaani kwao, wakambeba. Walipombeba wakafika kwenye ile nyumba, wakakuta nyumba imejaa watu mpaka nje, mpaka madirishani, mpaka mlangoni. Wakiwa nje wanawaza, wanasema itakuwaje? Bible inasema hivi, wale ndugu wakawaza, wakasema hatuwezi kumrudisha nyumbani. Biblia inasema wakapanda juu ya bati. I don't know kama waliomba ruhusa, lakini walipanda. Na Bible haisemi, ila naongea mimi. Yule aliyekuwa anafungua bati alikuwa analenga eneo ambalo Yesu yupo. Kuna sehemu alifungua, mwingine akamwambia hivi, sio hapo, ataangukia kwa Petro, sio hapo, sogeza mbele kidogo. Waliposogeza mbele, wakachomoa bati mahala ambapo kichwa cha Yesu kimekaa. Bible inasema hivi, yule aliyepooza wakamtupa, wakaenda kumshusha kwa Yesu. Walipomshusha wakavuta kamba, wakamwambia Yesu, mzigo wako huo, pambana nao. Let me tell you, tulipookoka walijua kwamba hatutainuka. Tunapokuja kanisani walijua kwamba hatutafanikiwa. Taarifa ni moja tu, tumeangukia mikono salama. Mikono ya Yesu ina huruma. Mikono ya Yesu ina upendo. Bible inasema yule jamaa akaambiwa na Yesu, beba godoro lako kichwani.
Halafu uende. Leo kuna mtu mmoja hapa atabeba godoro lake kichwani. Ulikuwa uwezi kuwa na hela, leo utaanza kushika hela kwa jina la Yesu aliye hai. Ulikuwa uwezi kuwa na kiwanja Kigamboni, leo utakuwa na kiwanja kwa jina la Yesu. Ulikuwa una furaha kwenye hiyo ndoa, leo furaha ndoa yako inarejea. Na waliokuona umebebwa na godoro lile lile godoro utalibeba wewe na kutembea nalo. Sema amina iliyoshiba tena. Oh! Namsikia Yesu yuko hapa. Tunaongea hivi, Mungu ananiambia kuna watu mko hapa leo, sio kesho, leo kuna ngazi kwenye ulimwengu wa roho kama aliyoiona Yakobo ikipanda na kushuka. Malaika watapanda na shida zako, watashuka na majibu yako. Watapanda na kilio chako, watashuka na furaha yako. Watapanda na machozi yako, watashuka na kicheko chako. Watapanda na taabu zako, watarudi na ushindi wako. Simama miguu yako hapo ulipo. Simama. Hori karababush. Sande keriaba santo bote kebababo. Oh, ninaku amania mwenye kuniwezesha, ewe Baba tani wanitosha. Ninaku amania mwenye kuniwezesha, e Baba, sinipite ibali wanitosha. Inua mikono yako juu hapo ulipo. I feel anointing. Wakati mnyosha mikono yako juu, ninaona watu watano hapa kwenye ulimwengu wa roho. Mungu ananiambia ambao walihisi kama kuna eneo wametupwa. Mungu ananiambia saa hii wakizidi ni sawa, lakini naona watu watano. In the realm of the spirit I see five people ambao Mungu leo anakwenda kuwainua kwa upya. Funika macho yako. Jesus. Wakati nguvu ya Mungu inashuka juu, kuna wengine wataanguka, wanasema pepo. Nguvu ya Mungu itawaangusha. Rabo teke rianda rababo sata reke toriaba sandorobo seteke rikabo tanda raba sete karababa robos. Inua mikono yako juu sana. I feel anointing. Patie mic ile nyingine. Jesus, Jesus. Kuna mtu huko hapa anamuona Mungu ananiambia una neema kubwa sana, lakini neema imepotea. Raba sataka. Mungu ananiambia leo nalistoko upe hiyo neema, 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 neema. Kuna mtu neema inaongezeka kubwa kwenye maisha yake. Wakati umenyanyua mikono yako juu, kwanza huyu hapa anashukiwa. Usizuie, usizuie, usizuie. Robo sande rebo karababo. Ndio, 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 ndio. Wakati umenyoosha mikono yako juu, kuna wengine wataanguka, wala sio mapepo. Nguvu ya Mungu itawaangusha. Ukiwa umenyanyua mikono yako juu, upako unazidi, upako unazidi. Huyu hapa anapokea wa kwanza, wa kwanza, ndio, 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 saidia huyu hapa. Atakarabo serebebos. Ah! Rekebos, rekebos, rekebos.
Namuona mtu mwenye huduma kubwa sana hapa. Ana huduma kubwa lakini hajui. Rabakarabo. Wakati naongea vile neema iliyo kwangu, ile neema iliyo kwangu inamgusa wa pili huyo hapa. Huyo wa pili inamgusa. Usizuie, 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 usizuie. Tayari, tayari, tayari. Utaona nguvu inaongezeka. Utaona nguvu ya kuomba inaongezeka. Rabokerebebos. I feel anointing. Walio rohoni wanapokea. Walio tu rohoni, walio tu rohoni, walio rohoni, walio rohoni. Ndio, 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 ndio. Huyu hapa anapokea. Huyu hapa anarusha juu, usizuie. Upako unaongezeka, upako. Walikupa na majina. Walikupa na majina. Walikupa majina. Huyu hapo. Huyu hapa anabadilishiwa neema. Neema. Pokea. I feel anointing. Robo sete keriondo robo. Kama uchukua mafunika tu macho yako hapo ulipo. Watu wanapokea. Wanapokea. Rebeka la ba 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 ba. Robo kara baba. Kuna madhabahu ya ukoo inamzuia mtu mmoja hapa. Naona madhabahu ya ukoo inazuia mtu mmoja asitumike mahali hapa. Kuna madhabahu inazuia ya ukoo, inazuia usitumike. Wakati naongea hivi ya madhabahu inakuachilia. Huyu hapa anaachiliwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huyu hapa anazuia. Huyo, huyo ni wewe, ni wewe hapa unazuia. Ni huyu hapa anazuia, huyu hapa anazuia. Rabakarababos. Oh. Inua mikono yako juu. Wakati Mungu anagusa watu watatu, naona watu wawili wamebaki, watu wawili. Okay, bataka. Nguvu ya Mungu ni kubwa, nguvu ya Mungu ni kubwa. Kuna wengine wataanguka, usishangae. Nguvu ya Mungu ni kubwa. Msaidie huyo, mlete mbele ya madhabahu, mlete mbele ya madhabahu, msaidie tu. Msaidie huyo. Wakina mahudumu wako, msaidie huyo hapo. Aliyeshika na nguvu ya Mungu ni madhabahuni hapa. Rabaka rababo. Iko nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida hapa. Naona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Ninaona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Ninaona nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida. Raba kerebebo robo shanda robo shanda robo shanda. Mwacheni chini hapo, piga magoti chini. Raba karababo sheteke rano robo karababas. When the Holy Ghost is moving, inua mikono yako juu. Jesus. Kuna mtu ana neema kubwa hapa. Mungu ananiambia, I feel anointing. Ana neema kubwa sana. Angekuwa na maisha mazuri toka zamani, lakini kuna roho inamzuia, kuna roho inamzuia kwenye ulimwengu wa roho. Rabaka rababa robo shanda kere. In the mighty name of Jesus, I release anointing. Naachilia upako huyu mwanamke, upako, upako kwa huyu hapa. Kakas. Rabaka lababo. Jesus, msaidie huyu aje mbele ya madhabahu, msaidie huyu dada. Msaidie mwingine pale ameanguka chini pale, msaidie. Raba keriabo shanda rababos. Robo karaba baba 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 sando tote kekeke. Kuna neema kubwa hapa inaachiliwa leo. Msaidie tumweke chini hapa chini akae. Jesus. Msaidie na huyo, msaidie na huyo. Jesus. Sarababos. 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 Kila aliyeiba hatima yako anaiachilia saa hii. Kila aliyeiba hatima yako inarejea. Jesus. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Funika macho yako, usiangalie wanaoanguka, sio kazi yako.
Kila mtu anapambana na hali yake hapa. Kuna ndoa naiona hapa ina changamoto. Mungu ananiambia saa hii anaingilia kati. Sijui ni nani. Kuna ndoa Roho Mtakatifu anaingilia kati. Kwenye hiyo ndoa anaingilia kati saa hii, saa hii, saa hii. Kuna mtu moyo wake unavuja damu, ana uchungu moyoni sana sana. Kuna mambo amefanyiwa, amemuumiza moyo wake. Jesus. Rabakarababo. Nguvu ya Mungu inawagusa watu usio wa kawaida, wanapokea upako usio wa kawaida. Kuna level wanaenda, saidia huyu, saidia huyu. Kuna level wanaenda, kuna hatua wanaenda, kuna hatua, kuna hatua, kuna hatua. Hii hapa anaongezewa, huyu hapa anaongezewa haraka. Roba sarao sete sete rabakala babau. Toa hiyo madhabahu ya kioo. Toa hiyo madhabahu ya kioo. Toeni madhabahu, pandisheni pale juu. Kuna nguvu ya Mungu inashuka sio ya kawaida hapa. Kuna watu wanapokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza leo. Watu wanajazwa, watu wanajazwa, wanajazwa, wanajazwa. Huyu hapo mwingine, huyu hapo mwingine, huyu hapo anapokea. Hapo anapokea, anaongezewa, anaongezewa. Neema inaongezeka. Raba karaba baba baba. Ndio, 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 ndio. Huyu hapa anapokea. Tayari, tayari. Ni wewe unazuia. Huyu hapa anazuia. Ni wewe unazuia kwenda level nyingine. Huyu hapa anapokea. Huyu hapa anaongezewa. Robo sana robo baba. Jesus. Weka mikono kichwani miwili yote. Weka mikono miwili kichwani yote miwili. Go deeper, go deeper, endelea kuomba tu. Kuna neema kubwa inaachiliwa saa hii. Kuna neema kubwa inaachiliwa saa hii. Upako, anointing. Ule upako uliotembea na Elisha. Ule upako wa vazi, ule upako wa vazi. Kuna watu wanaongezewa neema, wanakubalika, watapendwa, waliodharauliwa, waliochekwa, waliosimangwa, waliopewa majina. Namuona Yesu. Wote kama namuona Yesu. Huyu hapo Yesu anapita. Huyu hapo anahudumia watu wake. Huyu hapo, huyu hapo Yesu. Huyo Yesu anahudumia watu wake. Huyu hapo ninamuona Yesu. Huyu hapo namuona. Huyu hapo namuona. Huyu hapo namuona. Huyu hapo namuona Yesu. Ninamuona. Rabababababa. Bakariando robo sanderebos. Sherebebos. Inua mikono yako juu. Akarebe sando robobobo. Kuna kitu kubwa nakiona huyu kijana, pokea sai. Rende tara ba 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 ba. Soto riando robo, kainuke tena. Kainuke tena, kainuke tena. Kainuke tena. Kiuchumi inuka tena, inuka. Inuka, wale kudharau. Hawatakudharau tena. Pokea neema kumiliki na kutawala sai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Raba sete keriondo robobo. Sanda laba koroborianta. Robo sanda laba. Kila vita ya ulimwengu walio naiona hapa. Kuna vita naiona, roho ya mauti kwa jina la Yesu, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Shikwa na moto, kimbia haraka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mikono yako juu. Raba karababo. Serebebo riando robo sataka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Take it now. The mighty name of Jesus. Robo karababa. Lande rebo riando robo sadaka. Raba karababa rianda rababa. Seteriando robo. Go deeper, go deeper, endelea kuomba, endelea kuomba tu. Robo sanda, robo sanda, robo sanda, robo sanda. Kila nguvu za giza kimbia. Mwachie huyu binti, mwachie haraka. Naagiza moto, kimbia haraka. Nenda, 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 nenda. Toka, toka mizimu ya ukoo. Nguvu za giza zote. Kamata moto, akimbia. Nenda haraka, haraka, haraka. Unasubiria nini? Piga moto kwa jina la Yesu. Fire. Fire, Jesus.
Wahudumu wako wasaidie. Come out. The mighty name of Jesus. Come out. Jesus. Come out. The mighty name of Jesus. Raka. Robo Sadaka. Robo Karababa. Sete Rende Rebo. Kariabate Keriano. Sata. Sata. Pigwa na moto kwa jina la Yesu. I out. Come out. Come out. The mighty name. Nenda haraka. Wachie mwanamke, wachie. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia, achia moto. Naagiza moto, moto. Moto mara saba. Moto mara saba. Moto, ungua, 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 ungua. Ungua wenda. Pigwa na moto, pigwa. Pigwa, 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 pigwa. Hii si alama ya kipepo. Achilia moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye. Nguvu za giza zote, pepo zote. Naagiza moto. Come out Jesus. Kimbia. Come out the brother. Jesus, Jesus. Nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachie, mwachie. The mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naagiza moto, naagiza moto. Haya, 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 haya. Nenda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rabakarababo. Se Sanarabababos. Go deeper, go deeper. Sere keriando robo sataka. Rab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 a. Hakuna pepo anabaki leo. Hakuna uchawi unabaki leo. Hakuna majini anabaki leo. Ninaagiza moto mara saba. Kila pepo aliyefunga maisha watu anaachilia kwa jina la Yesu. Pokea mafuta, neema iwe juu yako. Rande tete raba sataka roshende. Huu ugonjwa unaoona kwako huu. Nimeona, ndio maana nimekwambia ugonjwa unaoona. Hii roho ya mauti naiona kwako. Nyosha mkono wako juu. Naachilia uzima, hautakufa na pressure. Hautakufa na ganzi. Pokea uzima. Kwenye miguu. Jesus. Take it now. Pokea uzima. Pokea. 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 Hilo vazi la mauti inavuliwa. Magonjwa. Moja. Moja. Nang'oa. Hilo vazi. Toka. Toka jina la Yesu. Toka. Uwe mzima kuanzia leo. Kwa jina la Yesu. Jesus. Nikuombea unasimama kwa jina la Yesu aliye hai. Rotatarababos. Saidia simame huyu. Pokea na wewe kwa jina la Yesu. Simama tu. Saidia unasimame hawa watu. Pokea na wewe mwanangu. Jesus. Pokea na wewe. Naomba uliyekaa usimame. Kuna maombi nataka niyafanye saa hii kwa jina la Yesu. Saidia watu wainuke. Rande tabate kiriandorobo sataka. Simama na wewe. Inaweza ikawa hamjazoea, lakini sikia kitu hiki, nasikia. Kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinapofanyika huwa kina maunganiko na sadaka. Kamata sadaka yako mzuri unaisikia kutoa. Kwa sababu nataka sadaka yangu hii Mungu aniinue. Hata kama ipo kwenye simu, chukua simu yako njoo nayo hapa. Sikia maelekezo. Mimi unaona leo nimefika hapa ni matokeo ya utoaji. Nimetoa sana. Kamata sadaka yako. Chukua sadaka yako mzuri kwenye mkono njoo nayo hapa. Unasema nataka Mungu aniinue kwa sadaka hii tu. Njoo, kimbia. Usipoteze muda. Jesus. Nakusubiria sadaka yako mzuri. Kama ipo kwenye simu, njoo na simu. Njoo nayo hapa. Tembea. Sadaka itaongea. Napoitamkia neno kuna kitu kinafanyika. Mungu akuinue huduma, kibiashara, kimaisha. Njoo. Hata kama ilikuwa ni ya jambo fulani, njoo nayo tu hapa. Utanikumbuka. Simama nayo hapa. Kimbia, tembea, come forward. Jesus. Ipo kwenye simu, utapewa namba ya simu utatoa. Tembea, sikia huu ufunuo. Yamkini mjamzoea, lakini fanya maelekezo. Nakusubiria mwingine, tembea. Take your good offering. Chukua sadaka yako. Hata kama ilikuwa ni ya mboga, wewe njoo nayo tu, usiogope.
Jifunze kutoa. Yeshua Hamasia, Lion of Judah. Come forward. Jesus. Ukifika mbele funika macho yako. Close your eyes. Sikia kitu kilivyo. Sadaka ina maunganiko makubwa na mtu. Kuna nguvu utaisikia tu hapa sai. Sadaka, Biblia inasema Bwana akamwambia Kornelio, sadaka yako imekuwa ni ukumbusho. Usitoe kama unampa mtumishi, toa kama unapanda mbegu kwenye madhabahu ya Bwana. Jesus. Na kusubiria mwingine njoo. Imani, sadaka, kutoa ni imani. Unatoa kwa ajili ya wanao, unatoa kwa ajili ya kazi yako, ni kwa faida yako binafsi. Oh. Hey. Inua sadaka yako juu. Uliyekaa naomba usimame. Raise up your hands. Nyosha mikono yako juu. Wakati umenyosha sadaka yako juu, fatisha maneno yako ya imani. Wakati maneno yako unayasema, kuna kitu kinafanyika. Sema, ee Yesu, kwa sadaka hii ambayo mtumishi wako umemwelekeza na amesema, na mimi ye Bwana sikuwa najua wala sikujiandaa, kwa hii sadaka ambayo nimeishika kwenye mkono wangu na kwa neno ambalo limetamkwa leo madhabahuni kwako, ninaomba ye Bwana, mwisho huu wa mwaka, kwa sadaka hii, lile jambo kwa mwaka 2025 nimeliomba sijalipata, ninaomba ye Bwana Mungu usiyechelewa ukafanye kabla mwaka huu kuisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na sadaka hii ikawe ni ukumbusho mbele zako. Funika macho, inua sadaka yako juu. Father, I praise you. Watu naongea hivi, kuna watu walifungwa na sadaka. Kuna watu walitoa kuku na ng'ombe ili wakufunge. Wakati naongea hivi, kuna mtu mwingine ametamkiwa maneno, alitamkiwa maneno kwamba huyu hatagaolewa, huyu hatagazaa. Mungu ananiambia sasa hii kiapo kinavunjwa. Ndio. Kwa hii sadaka napoongea, kuna mtu kiapo hicho kinavunjwa. Kuna nguvu utaisikia ya Mungu. Wakati naongea hivi, upako unashuka landa tetebo. Na kuna mtu amekuwa akiombea familia yake kwa muda mrefu hapa. Kwa sadaka hii Mungu anaingilia kati ya vita ya familia. Jesus. Jesus. I see family battles. Naona vita kifamilia. Na kwa hiyo sadaka hiyo vita Roho Mtakatifu anaingilia kati. Sai. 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 Na hiyo family altar inavunjika. Inavunjika. Kuna mtu amepigwa alama kwenye ulimwengu wa roho. Saa hii inapoongea alama inafutika. Alafu kuna alama mpya inapigwa. Paulo anasema mtu asinitaabishe kwenye Wagalatia, kwa sababu mwilini mwangu nimepigwa chapa ya Kristo. Hiyo alama inafutika. Moja, Jesus. Mbili, tatu, ndio, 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 nne, tano, sita, saba. Come out. Come out. Come out. Come out. Mighty name of Jesus. I see mark kwa huyu mwanamke. Jesus. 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 Futika haraka. Futika hiyo alama. Hata kuona kuanzia leo tena kwa jina la Yesu.
Baba, naziombea sadaka hizi. Inua sadaka yako juu. Chombo kiko cha sadaka. Simama nacho hapo. Inua sadaka yako juu. Baba, naziombea sadaka hizi. I release your anointing. Naachilia upako wako. Kafanikiwe kwa jina la Yesu. Kainuke. Nyota yako ikang'ae tena tena tena. Jesus. Weka tumboni mikono yako miwili. I release anointing kwenye hili tumbo. Kila mtoto atakayetoka kwenye hili tumbo asiwe mtoto wa kawaida. Mimi nimekaa tumboni miezi 12. Kila kinachochelewa kina upako. Wakati naongea maneno haya, mbegu ya utumishi kwenye uzao wa tumbo lako, take it now. Jesus, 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 Jesus. Mungu akuinue sana sana zaidi ambavyo ulivyo leo. Ah, Jesus. Ukawe mama wa taifa, ukawe mama wa watoto wengi kwa jina la Yesu. Kila atakaye kuona akupende, kila madhabahu utakayosimama wakabarikiwe kupitia wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Sere andorobo sataka. Naona neema kubwa kwa huyu dada. Pokea saa hii kwa jina la Yesu. I see big grace upon you. Receive now, receive now. Pokea, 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 pokea. Aliyekuona miaka mingine akikuona tena akushangae. Neema kubwa ikaongezeke, mafuta akitumisha we juu yako. Rande toria bateke bonta karababo. Receive now. Receive now. I release anointing. Jesus. Toa sadaka yako hapo kwenye chombo, weka sadaka yako. Weka sadaka yako. Kama ipo kwenye simu utapewa namba, weka sadaka yako, nenda. Kama ipo kwenye simu utapewa namba. Kama ipo kwenye simu utapewa namba. Ukimaliza kutoa unaenda kukaa. Robo shete tarababos. Naomba usimame uliyekaa. Stand up. Oh, no. Shama, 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 ah, ah, ah. Hallelujah, hallelujah, amen, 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 Makofi ya juu, mwambie asante. Say thank you Jesus. Clap more, clap more, more, more. Go deeper, endelea. Yes. Do it more. Endelea kupiga clap your hand to Jesus. Amen. Wangapi wanajisikia wako sawa? Uko vizuri? Something happening. Jambo limetokea. Sema amina iliyoshiba tena. Hakuna madhabahu mimi nimesimama Mungu asifanye kitu. Sema amen. Kuna level mtaenda ili kanisa mtashangaa. Sema amina iliyoshiba tena. Kuna chachu nimeiachia hapa mtashangaa. Sema amina iliyoshiba tena. Next time when nitakuja hapa hamtakuwa hivi. Piga Yesu makofi. Nitakuja Pastor Naiman. Wanafunzi wa kesho wanaenda shule wa mitihani, come forward. Tuombe. Wanafunzi, shika mikono juu. Father, in the mighty name of Jesus, naomba watoto wao Bwana. Neno lako nasema watoto wetu watafundishwa na wewe, na amani watoto wetu itakuwa nyingi. Father, I release your peace. Neno lako nasema hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa. Ninawabariki Bwana, ninawaombea wakawe vichwa. Natabiri kama nabii wako, madaktari watoke hapa, mainjinia, majaji, mahakimu, watu wakubwa watoke hapa. The mighty name of Jesus. Nakataa kubakwa utotoni. Nakataa kuibiwa utotoni. Nakataa vifo vya utotoni. Kila roho ya mauti kwa watoto naiondoa katika jina la Yesu. Hawatakufa na ajali ya bodaboda, hawatakufa na ajali ya kuogelea kwenye maji katika jina la Yesu. Na watamkia neema watoto hawa, watumishi watoke hapa kwenye hili kanisa wakafanyike kuwa chachu na mbegu kubwa katika jina la Yesu. Ninawaombea kuona vizuri, kusikia, akili timamu katika jina la Yesu. Utundu uliopitiliza na ukataa kwa watoto hawa. Neno lako nasema Yesu akampendeza Mungu pamoja na wanadamu, wakampendeze Mungu wewe pamoja na watu watakaowaona. Kibali kitembee pamoja nao katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. God bless you. God bless you. And you? God bless you. God bless you. Stand up.
Niguse kwa roho wako, e Bwana, tusimame, usinipite, nipe neema yako. Ninakuamania, ninakuamania mwenye kuniwezesha, mwenye kuniwezesha, e Bwana, e Bwana, usinipite, nipe neema yako, nipe neema yako. Hebu mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi. Yaani hayo hayatoshi, mpigie Yesu makofi. Hayo hayatoshi, yaani hayatoshi, mpigie Yesu kelele. Hayo hayatoshi, mpigie Yesu kelele. Hayo hayatoshi, piga Yesu kelele. Haleluya! Pigia tena kelele Yesu za ushindi. Pigia Yesu tena kelele za ushindi. Haleluya! Haleluya! Haleluya!
Tutaenda extra mile. Hallelujah. Tutatoka tulipo, tutaenda extra mile. Sema amen. Ninaomba vijana tukimaliza hapa tafadhali, naomba vijana wote, karibia nusu nzima ya kanisa hapa ni vijana, tuonane pale nyuma na mlezi. Haleluya. Vijana wote tuonane hapo, tuzungumze kidogo, pia na wamama muonane hapo, manake mna sendi zenu ndogo mnazokusanyaga kwa ajili ya mfuko wenu. Kwa hiyo tuonane hapo. Amen. Amen. Basi tumefika mwisho. Hebu tuseme neema. Simama tuseme neema. Neema. Upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Basi tunapoimba tunamaliza, tutakuwa tunasalimiana. Mtumishi wa Mungu tutasogea hapa, tutasalimiana huko, tunaimba tenzi namba tutaimba tenzi. Tutaimba tenzi namba 100 ngapi ile inasema hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke, hapana mpozi kama Yesu, yu peke, yu peke. Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke.
Ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hapana
Yesu, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa, hapana, hapana rafiki kama yu peke, yu peke, yu peke.
ajua shida zetu, aweza kutuokoa. Hapana rafiki kama Yesu. Yu peke, yu peke,
Yeye anaye sifa ni Yesu, we yu peke, aya, yu peke, ndiye aliye mnyenyekevu Yesu.
yu peke, yu peke. Oh, oh, oh. Yu peke, yu peke.
Baba, sema Yesu ajua shida, anaweza, aweza.
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
Oh, hapana, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Sema yupeke, sema yupeke.
Yu peke, yu peke.
Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
anaweza. Gonga huko, gonga huko, Oh, hapana, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Sema Yesu ayupeke.
Yu peke, yu peke,
Turinda Yesu yu mwaminifu we, yupeke.
yu peke, yu peke,
Alipelekwa awe Mwokozi Yesu yupeke.
yu peke, yu peke.
Sema Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
anaweza, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Yesu yupeke.
Yu peke, yu peke.
Sema Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuokoa.
oh, anaweza tuokoa, hapana.
Hapana rafiki kama Yesu.
Oh, hapana. Oh, Yesu
Yu peke, yu peke,
yupeke, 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 yupeke,
yu peke, yu peke.
yupeke, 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 yupeke. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa.